Yao.
Baba. Sawa, fundi banani sijui.
We are on the way with a wanasema bite gang.
Gang, bana.
Alafu kuna sehemu inaitwa Bite Point.
Chato.
Unapajua wewe? Come coming soon. Niko na mzee, ndo msanii pekee ambaye tunaweza tukasema ana uwezo wa kuimba kuliko msanii yoyote Tanzania. Kuimba ile
Umekwenda Magufuli wewe umetutoka.
mambo ya kuimba ka Simanzi Tanzania ameondoka, nipo
Kwa umepiga mkia bile baba tajiri. Kasino anajulikana, kasino zote.
tumekula vitu kasino, ndo ilibidi mtu wa gambla.
Nimebebwa sana.
Kwa kuna mtu kaibaba barakoa kwamba siti yangu.
Mimi niko hapa, Chege yuko pale nyuma
Yeah.
na Lulu yuko pale.
Kama kuna mtu amepoteza pesa zake aniambie.
Lulu. Maana kuna Lulu na Lulu.
Pesa shilingi ngapi? Kama nyingi zangu. Wallahi.
Ujishikilie.
No.
Chukua hela. Ni hapa. Ni hapa. Atajijua.
Mheshimiwa Rais, kinachofuata hivi sasa ni kuwasili kwa mwili wa mpendwa wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya mwili kuwekwa mahala pake, wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa. Baada ya hatua hiyo, tutaendelea na misa takatifu. Asanteni.
Mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC, kama ambavyo umejuzwa hivi punde tu na mwendeshaji wa shughuli hii, ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ukaribu kabisa kuwasili katika viwanja hivi vya Magufuli, na misa hii maalum takatifu kwa ajili ya mpendwa wetu itaanza rasmi. Na ni siku ngumu sana kwa Watanzania, Samna Aziza, ni siku ngumu sana kwa wapenda maendeleo wa Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla, wana mapinduzi halisi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Naam, hivi sasa basi tujiunge na Anuari Mkama ambaye anatoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli nyumbani kuelekea katika eneo hili la viwanja vya Magufuli.
Wa Afrika katika masuala yake mbalimbali aliweza kuyafanya hususan katika bara la Afrika. Kama nakumbuka kipindi chake cha utawala alipokuwa hai, aliweza pia hata kusaidia mataifa mengine, akisaidia kupeleka chakula katika taifa la Msumbiji wakati ule ilikuwa kumbwa na mafuriko, lakini pia Malawi, lakini pia aliweza kufanikisha na kuweza kuchochea mataifa ya magharibi yaweze kuondoa vikwazo katika taifa la Zimbabwe. Kauli za viongozi mbalimbali katika siku ile ya mazishi ya kitaifa ilikuwa ni zinadhihirisha kwamba huyu hakuwa ni kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi wa Afrika. Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika ya Kusini, lakini pia viongozi mbalimbali, Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, Mnangagwa, rais wa Zimbabwe, wote kauli zao ama hotuba zao zilidhihirisha kwamba huyu hakuwa kiongozi tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi ambaye amefanya mengi barani Afrika katika kipindi kifupi kabisa, na ndio maana tunasema ni mwanamapinduzi ambaye kipindi chake kifupi amefanya mambo makubwa ambayo wengine hawaamini kwamba angeweza kufanya hivyo katika takriban miaka yake 6, akionyesha kwamba yanawezekana kwa viongozi wengi wa Afrika katika kipindi kifupi wakafanya makubwa, wakadhihirisha kwamba sisi wa Afrika tunaweza tukajitegemea wenyewe, lakini pia tunaweza tukawatendea haki wananchi wetu katika muda mfupi ambao tunaokaa madarakani. Hilo aliweza kudhihirisha Rais Uhuru Kenyatta akiweka bayana kabisa kwamba amechonga njia ambayo inabidi hivi sasa kuifuata. Hii ni barabara ya Geita, watu wakiwa wamejitokeza kuweza kwa mara ya mwisho kabisa. Kumbuka msafara huu unaelekea uwanjani, na mara baada ya kuingia uwanjani, misa ikikamilika, basi utatoka tena kuelekea katika eneo la maziko, na hiyo ndio itakuwa safari ya mwisho kabisa ya mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli. Kama nilivyokuambia, watu wamefika mapema kabisa, majira saa 11 walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani. Viongozi wa serikali nao mapema kabisa walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani.